About Bongo TV.
Kinachosababisha meno kung'oka kwa watoto na watu wazima, tukianzia watoto. Watoto mara nyingi kwa meno yale ya utoto au tunaita baby teeth, yakishafikia umri wa kutoka, huwa mara nyingi mizizi yake inakuwa inakwisha, kwa sababu haya meno ya utu uzima yanapokuja yana tabia ya kula sehemu ya mizizi ya meno ya utoto. Kwa hiyo inapelekea yale meno kulegea na baadaye kutoka. Lakini yakishafika meno ya utu uzima, haya ni meno ambayo hatutarajii kwa njia yoyote ile mtu yao yametoka. Kwa hiyo kinachosababisha sasa ya meno yakatoka yenyewe mara nyingi ni magonjwa ya fizi. Magonjwa ya fizi ni magonjwa ambayo watu wengi wanakuwa hawayafahamu. Wengi wanafahamu zaidi kuhusu kutoboka meno kuliko magonjwa ya fizi. Lakini kati ya vitu ambavyo vinawaathiri watu wengi sana katika afya ya kinywa na meno ni haya magonjwa ya fizi. Sasa magonjwa ya fizi, dalili yake ya kwanza kabisa ni kutokwa na damu katika fizi. Hii ni dalili ya kwanza. Na hii mara nyingi inatokea pale ambapo hujasafisha sehemu hiyo ya jino kwa muda wa siku 3. Siku 3 tu zinaweza zikapelekea meno kwa fizi zikaanza kutoa damu. Sasa ikiendelea uchafu unavyoendelea kukaa katika hiyo eneo la fizi, bakteria wanakuwa wanajishikiza katika maeneo ya fizi. Wanaanza kutoa tena product yao ambayo inapia katika mtindo ule ule wa tindikali. Hii product inaanza kuharibu fizi. Fizi zinaanza kutokuwa zimeshikamana vizuri na meno, zinaanza kutengeneza nafasi kati ya jino na fizi. Hii inapelekea uchafu kuendelea kuingia zaidi katikati ya meno. Sasa unapoelekea chini zaidi, unaanza kuathiri pia eneo la mfupa ambao unashikilia meno. Ile eneo la mfupa linaanza kupungua. Kwa kama mwanzoni jino lilikuwa limeshikiliwa na mfupa kiasi hiki, baadaye mfupa unazidi kushuka. Kwa hili jino linaendelea kuwa loose, hakuna kitu ambacho kinajishikiza. Baadaye unakuta kwamba ule mfupa umekwisha kabisa. Kinachoendelea kushikia jino kuendelea kuwepo pale mara nyingi inakuwa ni tunaita fibers ambazo ziko kwenye fizi. Fibers ndogo sana kiasi kwamba mtu aking'ata kitu kigumu jino linaweza likatoka lenyewe. Kwa hizo ni sababu kubwa sana ambazo zinapelekea meno kutoka yenyewe kwa mtu, awe mtu mzima awe mtoto. Mara nyingi ni matatizo ya fizi. Lakini kwa daktari, mfano jino limetoboka sana, haliwezi likafanyiwa matibabu yoyote, maamuzi yanaweza akawa ni kutolewa. Kwa hiyo tunaita professional extraction ambayo inaweza ikafanyika kwa daktari. Lakini kama jino limetoka lenyewe nyumbani bila daktari kuligusa, mara nyingi sababu inakuwa ni magonjwa ya fizi.
About Bongo TV.